Haya, nyamaza hapo, naongea. Kwanza asante sana kwa majina, ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward. Na mimi kwanza nachukua nafasi hii kusema kwa ya kwamba tumefanya kazi mzuri, nchi hii yote imesimama. Hata baba yenu leo alishindwa kwenda Kamukunji. Na mimi nataka kusema hivi, historia imeandikishwa. Yule mtu alikuwa anasema left, right, watu wanaenda. Leo hatuendi ng'o. Alikuwa kule Serena akitoa press kama kawaida. Hebu jipigie makofi kidogo wananchi. Tuko kwa maandamano. Sisi kama wananchi, sisi tunapigania usawa wa nchi hii. Wale wengine ambao walikuwa wanapigania wakaleta demokrasi, hatukatai walileta demokrasi, lakini hao watu ndio wanaungana na wale watu wa kuua wananchi, alafu wanakuja kutuambia walipigania demokrasi.
Deno, Deno,
Yeah? Mimi niko kwa mada ndani ya maandamano,
Deno, mada ni tatu.
niko ndani ya sawa ya maandamano
Ya Gen Z mbili, ya Gen Z.
ya jezi ya maandamano.
It's just simple question. Order. Order, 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 order. Order, order, order. Wait, order. Order.
You know, sawa, nimesikia, sitaji mzee mahali, sitaji.
Sasa hapo sijasikia mada ya Raila.
Sasa mnyamaze basi. Unajua I'm a creative man, I'm a creative man.
Right now. Because they know there are very many people who want to talk here. You cannot come here, start your own debate, and you now want to propel it to another level. I think
Si nimeagree.
no,
It's okay, I have agreed.
it is either Mr. Speaker.
Bwana, wewe, tulia pale, tulia, tulia pale. Wewe, bwana, mkiendelea hivyo, mimi nitaambia tena rudi pale. Order, kwa sababu mtu wa kwanza nimemsamisha hapa hivi.
Kwa mada, mimi nataka kusema hivi wananchi, na tusikizane hapa, tunaongea story ya Gen Z, si ni ukweli? Na lazima I want to be creative, you must be clever and I'm trying to be creative. Sisi tukiongea story ya Gen Z, we are talking about the picketing of today. So wacha kupiga kelele my friend. Mimi wacha niwaambie, Gen Z wa leo walifanya kazi mzuri, na kazi ambayo walifanya, sisi hatukuwa tunataka tuuawe. Kitu ya kwanza tukahakikisha kuwa ya kwamba Kenya hii hata ule mwenye anatuambia ndiye alipigania demokrasi aendi hata Kamukunji na hakuenda, ama namna gani? Sasa mimi nataka kuambia nyinyi wananchi, sisi nimemuona baba yetu ambaye mimi nampenda amepigania demokrasi, sawa, na amesema mzuri, akaweka details wale watu walipigania demokrasi. Saa hii wakati wa wale watu walipigania demokrasi umeisha. Saa hii wakati yetu kupigania demokrasi.
Deno, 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 order.
Yeah?
The last chance. Ongelea hizo vitu tatu.
Niko tu kwa hizo.
Kama utaongelea vitu zile tatu, mimi nitakwambia.
Sawa, nimekubali. Tunapigania demokrasi, tunapigania demokrasi ya nchi hii. Kitu ya kwanza ambayo sisi tunapigania, kitu ya kwanza ni employment. Kwa wale watu ambao wamejaa hapa na wana kazi. Kitu ya pili ambayo tunapigania, education in this country is very expensive. We are fighting for you. Upeleke mtoto wako shule na umpe tu chakula, aende asome na aende nyumbani. Nyinyi mnasikia maneno? Sasa mimi nataka kuambia namna hii wananchi, harakati ya kukomboa nchi hii hamtasimamisha. Nimesikia mnasema sijui pati zingine ndio kulikuwa na maandamano. Kwani Bungoma kulikuwa ni Mount Kenya? Mimi nataka kuambia wale watu ambao wameleta magunzi kule CBD, sisi tunawajua ni wale watu wa ODM, lakini mimi nataka kuhakikishia kuwa ya kwamba safari ya kukomboa nchi hii hata broka hatasimamisha. Asanteni.
Na sijaongea kitu yoyote. Mr. Speaker, kuna Biblia leo nilikuwa nasoma usiku na nimesahau kitu moja. Mr. Speaker, nilisoma Biblia usiku, Mr. Speaker, nikilala. Although sahii nimekaa sana so nimesahau ilikuwa ni verse gani, lakini nataka tu niwaquotie hiyo nilisoma, alafu ndio niingie kwa mada yangu. Mr. Speaker, kuna mahali mnasemanga Mungu ndiye anaongea kwa Biblia. Mungu aliniambia kwa Biblia ya kwamba Biblia inasema Mungu anabariki watu wake wenye amependa hata wakiwa wanalala. Mr. Speaker. Na nikasoma ingine nikaniambia Mungu ndiye anachagua viongozi na Mungu ndiye anachagua viongozi wa hii Kenya. Kwa hivyo Mr. Speaker, nataka kuingia kwa mada hiyo. Biblia inanifunza ya kwamba Mungu ndiye alichagua William Samoei Ruto, kitu ya kwanza, na Mungu ndiye akatoa Rigathi Gachagua Mbuta Lukanzu kwa kiti. Mr. Speaker, ajenda yangu ya kwanza, mada yangu ya kwanza nikiingilia Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuambia William Samoei Ruto. Mr. William Samoei Ruto ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu na ni mtu ambaye anajua Mungu kabisa, kwa sababu vitu zenye anafanya, anafanya vitu za huruma, vitu zenye hata mimi mwenyewe saa zingine nashindwa, najiuliza William Samoei Ruto anafanya vitu za ujinga hivi kama ni kwa nini? William Samoei Ruto sasa anasema ati IEBC, yeye ndiye ameambia IEBC ati IEBC waende wapanguze portal. My friend, umejua mimi juzi nimeangalia hiyo server, kitu server ilikuwa inasoma, server inasoma William Samoei Ruto ashafikisha 40 million, na ndio tulikuwa tunataka kumtangaza nao 2027. Ruto amewahurumia, amesema hapana, sitaki hiyo 40, nataka tu only 12 million. Kwa hivyo ameamua kuwatolea hizo 32. Simupigie Ruto makofi. Kwa hivyo Mr. President ameambia watu wa IEBC, ule Jaluo mwenye amechagua pale. Mr. Speaker, nilikuja kugundua hii Kenya ukitaka kuchukua uongozi kwa hii kiti ya IEBC, pea opposition yote wachukue hizo viti, lakini chairman pea mtu mwenye ambaye atakutangaza. Mr. Speaker. Juzi tumeona hapa 2022 watu wanne kwa IEBC wanatangaza Raila sijui Cherera 4 sijui wapi wapi hoteli, na Chebukati one man one guitar amesimama Bomas akatangaza William Samoei Ruto ni president ama si president? Mimi ningetaka kuambia William Samoei Ruto kwa sababu saa hii nasikia nakanaka Wakikuyu wanasema ati watu wao wamewekwa kwa IEBC upande wa kupanga chakula venye watu watakuwa nakula wakienda kutangaza Ruto. Ningeambia William Samoei Ruto, hurumia Wakikuyu pia wachague watu kama sita waingize kwa IEBC, lakini chairman ibaki tu ule ule. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Umejua saa hii watu wanasema ati yo IEBC Ruto amechagua sijui kabila gani, ata amewacha amechukua Kikuyu moja. Mimi nataka niwaambie hata 2022 William Samoei Ruto alitangazwa na chairman mwenye alikuwa kwa IEBC alikuwa Bukusu, hakuwa Mkalenjin, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie saa hii William Samoei Ruto this time round, William Samoei Ruto amechagua chairman wa IEBC ambaye ni kabila yake, ni Nilote mwenzake. So sisi kama watu wa tena nini broad based government, sisi tushachagua mwenye anatangaza kama IEBC. Sasa nyinyi pia opposition mchague watu wenu, kwa sababu hii Kenya tuko na hiyo tabia. Hata Raila anakuanga na watu wake Cherera yake anatangazwa naye, alafu inasemekana hot air. Nyinyi pia raundi hot air imewaface. Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mambo ya Gen Z, Mr. Speaker. Mimi leo nimesimama asubuhi nikasema wacha niingie maandamano kwa TikTok. Mr. Speaker, mi naona tu maGen Z wamezaliwa tu side moja ya hii Kenya, Mr. Speaker. Wakikuyu ndio wanajua kuzaa Gen Z. Kwa sababu Gen Z leo walikuwa tu Thika Road, kuendelea Murang'a huko Kiambu. Kisumu watu wa Nyanza wajazaa Gen Z, Mr. Speaker. Waluhya wenye wamezaa Gen Z ni Wabukusu peke yake, Mr. Speaker. Hakuna Mluhya yeyote amezaa Gen Z. Wakamba wote wajazaa Gen Z. Kwa hivyo ni Wakusu peke yake ndio wamezaa Gen Z. Mimi nataka niwaambie Mr. Speaker. Saa hii nilikuwa naongea na vijana hapa, saa hii naona vijana masikio imeanza kufunguka.
Wazee ndio bado wamebaki hapa wananisumbua, Mr. Speaker, kwa sababu miaka yao imeenda na kusikia kwao imekuwa chini. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie kuna komiti tunataka kutengeneza kwa hii bunge ya kuongelesha wazee. Kwanza before waongelesha wanapewa uji wa kunywe, washibe, akili yao ikuwe sharp, ndio waelewe ya kwamba
Order, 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 order. Ken. What is it? Ken drive license. Yes. Order, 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 order. Order, order, order.
Order, order, order. Oya, oya. Tudanganywe ama tudharaulishwe na sisi ni wazee kwa hii bunge. Swali yangu nakuuliza hivi, anasema wao inafaa wakalishe wabunge, yeye mtoto mdogo akalishe mzee amuongeleshe. Swali yangu nauliza, wewe na mzee nani mwenye nafaa apewe mwingine advice? Wewe.
Oh, Mr. Speaker, hii ni bunge na usiwahi ruhusu watu wanakuja na slippers kwa bunge, Mr. Speaker. Hii ni bunge. Kitu ya nikimalizia, Mr. Speaker, juu naona time ni kidogo na watu ni wengi. Wacha nimalizie nikisema hivi, Mr. Speaker. Mimi nashangaa na Ruto sana, Mr. Speaker. Ukitaka kujua Ruto ni mtu wa Mungu na hata nyinyi mtaamini hapa leo. Ruto leo amechukua wanajeshi wenye wanalipwa pesa, mapolisi wenye wanalipwa pesa, amepeleka town ili azuie watu mtu kuharibu kitu yake, Mr. Speaker. Ni kama wewe Ruto anakuchungia kuku yako kwa boma. Umejua hizi duka zenye ziko hapa town ni duka za Wakikuyu, lakini Ruto amefanya juu chini, akaweka mapolisi, akaweka roadblock ili Wakikuyu wasibomoe vitu zao. Kwa hivyo mimi ingekuwa ni advice yangu, naweza advise president achukue, angeweza Wakikuyu waende wabomoe vitu zao, Wajaluo wabebe walete kwa nyumba, Mr. Speaker. Ndio hii Kenya tubaki kaa tunakosana, Mr. Speaker. I raise my case, wacha watu wengine waongee, nitaongea kesho.